Kwingineko ni kwamba seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ametoa wito kwa bunge la kaunti kuharakisha uchunguzi kuhusu madai ya malipo bandia ya zaidi ya shilingi milioni 80 na serikali ya kaunti.
Hii linafuatia madai ya naibu gavana wa kaunti hiyo Fred Kirui kwamba wanakandarasi walilipwa kinyume na taratibu za ununuzi au bila kutoa huduma yoyote.
Maelezo zaidi kuhusu haya na habari nyingine ni katika muhtasari wetu wa habari za kaunti.
Katibu wa idara ya utunzaji jamii Joseph Motari amehimiza jamii ya Kuria kumuunga mkono Rais William Ruto anapojitahidi kuimarisha uwasilishaji huduma kwa wananchi wa taifa hili.
Sasa mtu ametupatia kazi, tunaona matunda, tena tumtupe sisi? Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto, huyo ndio tunakufa na yeye. Mimi napiganga kura yangu kwa hii darasa hii shule hii. Sisi sote tutakuja tuamke, tuje tupige hapa kura na tutapigia William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM Gladys Wanga amewakosoa vikali viongozi wa upinzani kwa kupuuzilia mbali mpango aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wa kuandaa maridhiano ya kitaifa baina ya vizazi mbalimbali nchini.
And he has said, let us all sit together and dialogue in a conclave. And us as the ODM party, we support the dialogue proposal.
Akiongea tofauti katika eneo la Matete, kaunti ya Kakamega, mwakilishi wadi wa Manda Shivanga David Kavisha amewashutumu baadhi ya viongozi wa upinzani kwa kuchochea uhasama wa ukabila na kuwapotosha vijana wa humu nchini.
Mheshimiwa Ruto atapita kura na itahesabiwa mchana jua likiwaka, na mimi niko sure atatangazwa. Vijana Gen Z wako na matakwa yao, wako na maneno yao, na sisi tumesema hivi karibuni tutaleta kitu inaitwa dialogue. Dialogue inamaanisha kusemezana.